Na kuna watu wananishangaza sana wawili ambaye walipewa chance ya kuongea na Yesu na kumuona uso kwa uso wakaipoteza. Na ningependa kuambia wadugu na wadada, msiwe kama hao watu wawili. Waliambiwa Yesu ndiye huyu, wakasema ndiye huyu, badala ya kuokoka wakaanza kumweka nguo na wengine wakaanza kumguzaguza, badala ya wajue huyu ndiye mwokozi wa dunia. Hata dunia leo iko hivyo. Kuna watu wanapewa nafasi ya kukuja na kukaribia Yesu, badala ya waokolewe, badala ya wamugeukie na watubu dhambi zao, wanaleta stori nyingi. Mnakumbuka kuna mtu alikutana na Yesu akaanza kumuuliza maswali mengi. Unataka kupigania kiti ya mfalme? Mnakumbuka? Amepewa chance ya kukutana na Yesu, anaanza kumuuliza kama atasimama kiti ya mfalme wa Israeli. Mpaka Biblia inasema Yesu hakumjibu. Mimi nianze kampeni ya kusimama kiti ya mfalme wa Israeli? Yesu alinyamaza. Wacha tusome hiyo maneno, maana wengine hawajasoma. Angalia kwenye Luka 23 mstari wa kwanza. Na tukimaliza hapo tuangalie Wakorintho wa kwanza 15. Ndio tuweze kuona Mungu anasema nini juu ya mambo yale yaliyopo. Bwana Yesu asifiwe. Pale town nilipeana meza ya Bwana siku moja wakati wa Pentecost, wakati wa Pasaka kama huu. Sasa wakati tulikuwa tunapeana meza ya Bwana, hatukuwa na space kubwa kama hii. Kwa hivyo hapa kuna mama amelala, mwingine amelala hapa, mzee mwingine hapo, hivyo. Sasa kukakuja kikundi ya watu wakuja kanisa, wakakuta ni meza ya Bwana, wakajinyenyekesha. Wao wakasema hawakuli, maana sio meba ya kanisa, ni leo wanataka kujiunga. Hawakupewa. Kumbe sasa hii watu waliangalia wakaanza kuambiana, unaona ni damu wameshika, hii ni damu wanakunywa. Mmoja akauliza ya nani? Akaambiwa angalia pale mbele, naona wamama wamelala pale na wazee wengine wamelala pale, ndio wameshijwa. Sasa mpaka kuanzia siku hiyo mimi nilianza kujiuliza nitafanya nini. Ndio ibada ya meza ya Bwana nikaanza kuipeleka kwa runinga ya KBC, ndio niweze kuonyesha watu ya kwamba hakuna mtu ameshijwa. Sasa nilienda nikitembea hapa mjini, nikakuta kuna mahali watu wamezunguka, mtu mmoja anawahubiria. Alikuwa anawaambia siku za mwisho zimefika. Mimi nimejionea mwenyewe hapa Nairobi, watu wanashijwa na watu wanakunywa damu. Watu wote wakakaa vizuri na mimi nikakaa vizuri nisikie ni wapi watu wanashijwa damu ina. Akasema washeni niwaambie, kanisa moja iko hapa. Akaonyeshana yetu na niko hapo. Nilipoangalia hivi nikasema, mmoja akisema nani huyo anahubiri huko, nitakuliwa na watu. Nikaondoka pole pole nikiomba, maana nilishindwa, kumbe kutaharibika. Na ndiposa kuanzia siku hiyo tukapeleka mahubiri yetu na ibada zetu kwa mitandao na kwa television, ndio watu waone hakuna mtu ameshijwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo hata leo kama mtu ako nyumbani anaona watu wamelala hapa, hakuna dawa wamewekwa, ni wao wanajua wamekutania na Mungu wapi, na wakaraswa kidogo, pengine wabadilishiwe ini, wengine wabadilishiwe bafu, na wengine wabadilishwe akili. Ile direction walikuwa wanaenda west, warudi east. Ya, si unaona wananisikia vizuri vile wanafanywa na Yesu. Na mimi siku ile nilikamatwa na nguvu ya Mungu namna hii. Nilienda mpaka, mimi nilikamatiwa hapa. Nilikuwa nahubiri kwa kanisa ile nilikuwa nahubiri kwanza, nikihubiri nikasikia nimeanza kufanya hivi, nikauliza Mungu, unataka kuniangusha mbele ya watu na mimi ndiye ninawahubiria? Baada ya dakika mbili mimi ndiye huyo pa. Nikaanguka. Nikalala hapo, nikasikia hata kanisa imewasha kusifu. Watu wote wameangalia, pastor, ni nguvu ya Mungu ama ni kuzimia? Wakifikiria hivyo nikasikia niko na kavugufu kidogo. Nikaamka nikaambia watu, si kuzimia, Mungu ameshuka hapa sana. Nikawaita hapa mbele, nikaambia kujani hapa mbele niwaombee, hata mimi nimesikia nguvu imeshuka nyingi. Wakati walikuja hapa mbele nikawaombea. Sijui mambo iliendaje. Tuliamka baada ya saa moja nikakuta nimelala juu yao. Sasa watu wengine karibu waniharibie kanisa, wanasema sasa hiyo kanisa ni kanisa ya saa ngapi? Na nilianguka mahali kuna wadada wengi, ndio ni mimi nilikuwa juu. Sasa karibu kama ingekuwa na social media siku hizo, hey, Jumatatu ingekuwa ni mimi dunia mzima. Bahati mzuri hakukuwa hata na kamera.
Ni watu tu walianza kusema hai ucio no Ngai. Andũ makagwa thĩ na mũndũ akagwa igũrũ. Lakini niko hapa nikihubiri habari njema. Ni kipawa Mungu alinipatia, sio kupenda ati mimi napenda ati kufanya mambo, lakini mimi niliambiwa na Bwana siku moja baada ya maombi mrefu ya kufunga na kuomba, Bwana akaniambia ukiombea watu watakuwa wanaanguka chini. Nikamwambia mimi nikaenda kwa mkutano, nikapanga watu laini, nikasema kila mtu mgonjwa wa malaria, diabetes, ugonjwa wa sukari, ini, mpange laini. Wakapanga laini, ikaenda hivyo kanisa mzima mpaka hapa. Watu wakaanza kwenda huko ndio wakuja hapa niwaombee. Nikamwambia nitaombea mmoja mmoja, nikikuombea unaondoka, nikikuombea unaondoka. Nikamwambia tuombe ombi la kwanza ndio tufungue maombi. Nikasema fungeni macho, nikaomba. Niliposema amen, nikasema mtu wa kwanza kuja, nikaona hakuna mtu. Nikaangalia nikaona hakuna watu. Nikauliza mtu mmoja hapo, watu wameenda wapi? Akaniambia wameanguka wote. Na hapo ndipo mwanzo ya mambo haya. Siku hizo nilikuwa kijana sijaoa, ilianza hii maneno. Na imeenda mpaka mimi nikiwa mzee. Na mimi naomba watu wa kanisa hii wale wamekuja hapa, mwanze kuombea watu na ifanyike hivyo. Wacha kufikiria ni mtu mmoja tu anaweza kufanya hivyo ama ni wachungaji wenzangu. Wewe omba. Omba kwa bidii. Hata kama ni shifu anakuuliza maombi, weka yeye chini. Muongee akiwa chini. Kuna president wa nchi nyingine alikuja hapa Kenya. Alipokuja hapa Kenya, hapa Nairobi, akatumana akasema angependa niende nimuombee. Askari wake wameinterfere na mimi mpaka sikumuombea vizuri. Sasa nikatafutwa hapa town, nikaambiwa kuna kiongozi wa nchi nyingine, nchi nyingine hapa Afrika amekuja hapa na anasema alikusikia, anataka ukamuombee. Sasa walinipa masharti makali. Wakaniambia wewe umewahi kukutana na kiongozi wa nchi ya kwetu? Nikamwambia hapana. Wakaniambia number 1, usiende kumsalimia kama hajakusalimia. Nilipewa masharti mpaka nikashindwa alinitumania ya nini. Masharti mengi. Nikaambiwa na ukienda hapo usiketi chini kama hajakuambia uketi. Halafu mtu mmoja akaniambia, nasikia unaombea watu wanaanguka chini. Wanaanguka chini kabisa. Akaniambia akianguka chini na wewe risasi itakuangusha chini. Sasa ni mpaka nikashindwa hii ni maombi ya saa ngapi? Tulikuwa tunaenda kuombeana nini? Lakini kwa sababu sasa nimepatikana nikaenda na wakanifuata. Na angalia huyo jamaa naona ako ready. Sasa naye kiongozi huyo rais ananiambia niombee. Nikashindwa mpaka nikamwambia kaa kwa kiti. Kwa sababu hii jamaa nilijaribu kumwambia sio mimi naangushanga watu, ni roho anaangusha. Akasema president kuangusha chini ni kusema tukumalize. So nilimwombea maombi ya bali. Nguvu ya Mungu ishuke juu yako, Mungu awe na wewe. Akalia sana, akaniambia nimesikia kitu kinatiti. Nikamwambia imetosha, enough, enough. Ndagĩkwĩra ki. Tulikuwa na mke wangu tulisumbuliwa sana na hao watu. Halafu hata kumsalimia si kumsalimia, nilikaa hivi mpaka wakati alimwambia, oh, ni wewe. Sasa ndio nilimsalimia nikiangalia jamaa kama anakubali. So naye Yesu alipewa nafasi akutane na watu kama hao wakubwa. Hao watu wakati alikutana nao hawakubehave vizuri. Mimi nashindwa leo, maana Pilato bila shaka baada ya kukufa aligundua Yesu ni mwana wa Mungu. Alifanyaje mkifikiria Pilato? Nafikiria alikuwa anafanya vidole hivi. Alikufa about miaka 3 baada ya Yesu ndio Pilato alikufa. Kwa hiyo alimkuta, akamwambia umekuja Ingia pande hii ya left moto. Akauliza kwani ni wewe ulikuwa hapa ulifikiriaje? Sikiza Luka 23. Yeah? Wakasimama mkutano wote wakampeleka kwa Pilato. So Yesu alipelekwa kwa Pilato. Wakaanza kumshtaki. Wakasema tumemuona huyu akipotosha taifa letu, anazuia watu wasimpe Kaisari kodi. We, ila mashtaka ililetwa hapo. Na unajua ukiambia serikali kuna pastor anasema watu wasilipe kodi, hiyo si ni game shot. Hiyo imeisha. Wakasema sasa Yesu anasema Kaisari asilipwe kodi. Na unajua kila serikali inasimama kwa sababu ya kodi. Waliposikia kodi wakasema ya kodi. Kodi anasema isilipwe.
Wakamshtaki wakasema kwamba yeye mwenyewe ni Kristo, anasema yeye ni mfalme tayari. We, hata hapa Kenya siku ile tulisikia mtu mwingine amekuwa kiongozi na kuna kiongozi. Nyinyi mlisikiaje jioni hiyo? Kuna president mpya na kuna president. So naye Pilato akasema, ya? Wewe ni president na haukuenda uchaguzi? Wakasema maneno yale inafanyaga serikali igoroke, iharibike kichwa. Maana serikali yote ya dunia hii ukiambia huyu mtu amekataa kodi ilipwe, namba 2 ni president. Yeah? Hivyo ndivyo walisema juu ya Kristo. Wewe unasema majaribu, wewe haujui majaribu. Ati majaribu ni kukuta ati nguo zile ulikuwa umevua ukaanika zimeanuliwa zimewekwa chini. Hiyo si majaribu, fua tena. Hapo hakuna kitu. Ati unajua nilikuwa na majaribu asubuhi. Kwa nini? Nilikunywa uji bila sukari. Hiyo ni majaribu. Hey, pastor napitia majaribu mengi sana. Kwa nini? Imagine jirani haniongeleshi. We, hiyo ni majaribu. Majaribu ni haya. Wakasema ya kwamba amesema kodi isilipwe na ni kumwekelea. Kuna siku Yesu alisema kodi isilipwe. Alisema mpatie Sisa yaliyo ya Sisa, Kaisari apewe ya Kaisari na Mungu apewe. Wakasema oh, kwa hivyo unataka Mungu apewe pesa zote? Na siku ile alisema give and it shall be given. Siku nyingine akasema na nyinyi Wafarisayo mtoange fungu la 10 plus mercy plus judgment. Watu walikuwa wanasikiliza wakasema, unasikia? Anasema pesa zote zipelekwe kanisa, tutaonana mbele. Sasa ndio Kaisari akaambiwa kodi, na wewe ndio unasimamia kodi ya Roma yote hapa. Huyo alisema isilipwe. Sasa sijui kama umewahi kuwekelewa kitu kikubwa namna hii. Hata wengine mnasema mnajaribu ya kuwekelewa mambo. Yesu aliwekelewa mambo ambaye hii sentence yake ni kunyongwa, na ndio walimfanya, walimuua. Maana kusema watu wasilipe kodi na kusema wewe ni mfalme na haukufanya uchaguzi au kufanya campaign, hii ni kunyongwa, na ndio walimuua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe uko na majaribu kweli? Wewe umewekelewa mambo gani? Na kuna wanawake wengine sasa wana ushugu sana, maana mother-in-law alisema wewe ni mshawi. Unajua ni kwa nini mother-in-law anasemaga nyinyi ni washawi wa dada? Kwa sababu amelea kijana mpaka wanashikana hivi, mpaka kijana anakuja kulilia hapa, alafu ghafla unakuja kijana anarudi pande ya kwako. Hata mimi nafikiria ni mshawi. Nyinyi mnafikiria ni nini hapo? Mother-in-law sikuona aliona ukiroga, lakini ni vile umemnyang'anya mtu kwa kifua, na sasa hata akipigiwa simu anasema mama watoto tuko naye hapa, na hiyo pesa umesema tutajadiliana tuone kama tutakupatia. Na beleni alikuwa anapiga simu, mam, unasemaje? Uko na shilingi 10,000 unitumie saa hii mam. Sasa anaambiwa mama Nyabera, tutaongea naye. Sasa ananyamaza, anasema huyo ameniambia wataongea naye ndiye alinirogea mtoto. Sasa ukienda nyumbani anaambia wasichana, murogi amefika. Kwanza wakiona mtoto yao anaongea na wao, alafu anasema dakika moja my wife ameniita. Sema ina murogi. Sasa hii si serious. Hiyo ni normal. Si hata wewe ulinyang'anyana kijana, ulinyang'anyana namna gani? Ni maombi. Hiyo ni majaribu ya kawaida. Ya Yesu ni baya. Ni mtu anakuwekelea kitu na anasema, na unajua serikali mtu akifanya hivyo, akisema yeye ni mfalme na kuna mfalme mwingine, nyonga. Na ndivyo walifanya. Pilato akamuuliza, mimi ningekuwa Pilato, isipokuwa sasa mimi si Pilato, ningemuuliza message yako ni ya nini? Ya kwamba wanadamu waokoke. Nitaokokaje? Angepiga magoti aokoke. Ile sani alianza stori nyingi. Kama watu wengine wanakujaga kwa kanisa, baada ya waokoke, wanaanza stori nyingi. Yule anahubiri ni nani? Oh, na yule mwingine amekaa hapo ni nani? Na yule anaiba hapo ni nani? Stori nyingi, badala ya kuuliza hii watu wote wamekuja hapa kufanya nini? Ni pesa wanapewa. Kwanza unawaambia ni sisi tunatoa.
Jiulize, wanakuja kufanya nini hapa? Wanaketi chini, wanaongeleshwa na mwanaume mmoja, na wengine wamesoma kuliko yeye, wengine ni wazee kuliko yeye. Badala ya kuuliza swali la future, aliuliza swali ovyo ovyo. Akamuuliza akasema, wewe ndiye mfalme wa Wayahudi? Alimuuliza hiyo swali. Kwa hivyo unataka kufanya kampeni uwe mfalme wa Wayahudi? Akiwa ana hema hema. Na sasa akajua wewe kumbe tuko na competition. Kama kuna kitu kinaweka mwanasiasa baridi ni kusikia mtu fulani atasimama kampeni. Siku hiyo unasikia nilihubiri pale kwa mazishi ya huyo mzee ametajwa na mama Wabui hapa, Kamaru. Nilihubiri, watu waliongea sana. Watu walikuja kuniuliza swali. Wakaniambia, Harrison Ng'ang'a, kuna swali moja tunataka kukuuliza. Unataka kusimama kuwa president? Unaona? Nikamwambia mnataka kunisupport. Wakasema hapana, ndio candidate yetu ajue vile atajipanga. Mimi nilisikia hiyo maneno. Na vile mimi nasemanga clearly, mimi nitazeeka nikiwa pastor. Na nitaondoka dunia nikiwa pastor, niseme kwa heri washirika nimeenda. Lakini haiwezekani mambo haya. Lakini walikuja kuniuliza. Sasa kwa hivyo ujue kila mtu ambaye amesimama anataka kiti. Ile kitu kinamstua si shaitani. Hata ukimwambia nimeona shaitani na pembe mbili, haitamstua. Ile inamstua ni kumwambia kuna mtu anasimama na ni kama anajulikana sana. Utaona ameamka, ni nani huyo? Ni nani huyo? Sasa hivyo ndivyo Pilato alifanya. Baada ya Pilato kumwambia, wewe Yesu mwana wa Mungu, niokoe. Alimuuliza, wewe unataka kusimama uwe mfalme wa Wayahudi? Akajibu akamwambia, ni wewe umesema. Yesu aliongea na yeye. Baada ya kumwambia ndio ama hapana, alimwambia ni wewe unasema. Hata Pilato hakujua ameambiwa nini. Hii watu wanakuuliza maswali inakaa crooked, inakaa inaulizwa mbele inarudi nyuma na nyuma inarudi mbele. Unawajibu namna gani? Ni wewe wasema. Ni wewe umesema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Dada yetu, tangu uende Nairobi hujapata mtu wa kukuoa. Ni wewe umesema. Hapana, enda kubishana na watu unawaambia watu unioe. Hapana, tukanana. Wewe umeokoka. Ambia mtu ni wewe. Kwani hauna pesa? Ni wewe umesema. Na mtu akikuuliza, he, na uso wako ni kama si mzuri. Na ni kama wewe ni mjinga katika mambo ya maisha. Ng'ombe. Haleluya, ninasikia mnashika laini. Ukiona watu wanakuingilia, ufuate taratibu za Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ni wewe. Mpaka Pilato akashindwa, hiyo ni kusemaje? Na hiyo mui practice after this service. Nyinyi watu wa kanisa hamna akili, eh? Bwana Yesu asifiwe. So akajibu, ni wewe wasema. Pilato akawaambia wakuu na makuhani na makutano, sioni neno ofu katika hii mtu. Kwa hivyo akijibu hivyo, hiyo kusema ni wewe umesema ni power ya spirit ya kufunga mtu mdomo asikuuliza swali lingine. Pilato akafungwa mdomo, akaita watu wake, kujeni kujeni, mimi sioni hii mtu akiwa na shida. This man is okay. Hivyo ndivyo walisema. Nao walikasa sana, wakasema hapana, sio okay. Huwataharakisha watu akiwafundisha katika Uyahudi wote, Galilaya mpaka huku. Anasema amehubiri kila mahali. Kumbe kuna watu wanasikilizaga vile tunahubiri na sio wa kwetu. Wakasema, Pilato aliposikia hayo aliuliza kama huyu mtu ni Mgalilaya. Alipopata habari ya kuwa ni chini ya mamlaka ya Herode, akampeleka kwa Herode, kwa kuwa yeye naye alikuwapo Jerusalem siku zile. Kwa hivyo Pilato akauliza, kwani wewe ni wa Galilaya ama uliendaje kuhubiri huko? Akasema yeye huyo ni Mgalili. Akasema sasa, kuna mtu tumekosana hapa town na ninaona nitakupeleka ndio tusikizane. Kwa hivyo alitumia Yesu apate faida, hakutumia Yesu aokolewe.
Yeye na Herode walikuwa wanarushana mangumi, hawakuwa wanataka kuonana. Sikiza vile iliendelea walipoenda kwa Herode. Na ni nani amemchukua kwa Pilato mwenyewe? Amemchukua kwa Herode, akasema twende. Bwana Yesu asifiwe. Ukishika Yesu vizuri, utasikizana maadui wakubwa. Yesu ni dawa. Hata Yesu ni nini? Na ukiona hiyo dawa imeshindwa kukusafisha, wewe sasa ni hero tu, hakuna kitu kingine. Unasikianga mtu akienda Kenyatta, kuna mahali anafika unaitiwa mtu yako. Unaambiwa na madaktari, tungependa kukuambia kwamba tumejaribu vile tunaweza sisi wanadamu, tumetumia hizi mashini zetu zote, lakini huyu mtu sasa dawa haifanyi kazi. Sasa kuanzia hapo ni kusema akili yako inajua oi mazishi, oi shida, oi machozi, oi matatizo. Naye ukikuja kwa kanisa kama hii, ukutane na Yesu, umupokee, alafu uendelee kufanya dhambi, na wewe ninaweza kuita watu niwaambie hivyo, mgonjwa wenu amekataa dawa ya mwisho. Sisi kama wanadamu hatuwezi. Uliza jirani, inawezekana dawa ile iko hapa imeshindwa kazi. Unaweza kujaje turukaruke hivi? Tumerukaruka hapa, tumefurahi, tumesema Yesu ni Bwana, tumeombewa, wamelala hapa chini, alafu jioni, Sunday jioni unalala kwa jirani. Hii dawa imeshindwa. Mnaonaje? Msichana ana shida hapa akisema haleluya, akiruka na mguu mmoja, haleluya, tumwabudu Bwana, haleluya, anainua mikono, ninamuombea, jioni anatumiwa fare, anaenda Embakasi. Si kusema dawa ya hapa imeshindwa. Wangapi wana suspect dawa ya Yesu imeshindwa kuwasafisha? Of course hakuna, hakuna. Sasa ulikuja hapa ukaokoka, alafu ukiwa umeokoka umeroga. Sasa hii dawa si imeshindwa. Halafu ninasikia ulikuja hapa kwa kanisa, unapenda hii kanisa, hata wewe ni memba, hata uko na kadi ya memba, halafu ulipiga bia chupa moja. Dawa imeshindwa. Wewe sasa next ni wapi? Dawa ni moto. Biblia inasema ukishindwa, Yesu akishindwa kukutengeneza. Next. Hata Biblia inasema utatiwa chumvi na moto. Hata mimi kama ni ya kibishop hapa, huwa ninajiangalia kila siku hii dawa isishindwe kunisafisha. Nisiwe na ubiri halafu jioni nafanya mambo mengine. Kwa sababu nikusema sasa dawa imeshindwa, hakuna mahali unaweza kusaidika. Kwanza ukisikia mtu anakuambia fulani ni mhubiri, na mimi ninasikia sasa kuna msichana mwingine ako na mimba yake, na mwingine na mwingine, hata kwa kwaya kamoja. Sasa mtu kama huyo niambieni, na ukimwambia damu ya Yesu anasema nimeipokea. Holy Spirit raba karaba shanda raba, anointing chini. Akiamka anaangalia kasichana kazuri. Hii mtu sasa ni hospitali gani ya dunia mtampeleka ingine? Hii mtu sasa ni kujua waiting for fire. Na inaona mmenyamaza ni kama watu wanangojea moto. Mbona hakuna hata smile? Kwani kuna kitu unafanyaga? Uliza jirani, kuna kitu huwa unafanya kinafanya uogope, unaona kama bishop ni wewe anaongea juu yake. Si uliulizie jirani, hali ndio wekaga hwaini. Kuna kitu unafanyaga Sunday evening na maji jioni na Friday. Unajua niliona msichana mwingine wa kanisa hii anafaanga nguo mrefu na ninaonaga akifanya intercessory hapa. Sasa nimeenda town jioni, tulikuwa na mkutano wa wachungaji kwa hoteli kuanzia saa 2 ya usiku. So tukitoka mkutano nikakutana na yeye. Mimi sijaona ile kagua alikuwa amevaa, niliuliza uliza kanaitwaje, nikaambiwa kanaitwa kajogoo. Alafu for the first time niliona mgongo yake yote. Pande ya mgongo hakuna kitu. Hapa mbele tu, hapa hakuna kitu, hapa hakuna kitu, hapa kunaye, hapa hakuna, hapa hakuna. Nikaangalia intercessor wangu. Nikaona kweli dawa ya Harrison imeshindwa. Vile daktari unaonaga akikuja na kabuti Na thermometer. Anaweka mtu hivi. Nikisema dawa yangu imeshindwa. Na sisi wahubiri kuna wakati tunaangalia sokai, amewacha mke wake, ameoa ingine. Unaweka thermometer, dawa yangu imeshindwa. Na mimi nafurahi sana wakati ninaona mtu ambaye alikuja hapa akiwa mgonjwa wa dhambi na leo ndiye ananisaidia kuambia watu vile watakuwa watakatifu. Ni uzuri. Imagine kuna mama mwingine alikuja kwa kanisa, halafu wakati tunaimba nyimbo yeye hachezi akiwa kwenu, anakuja hapa mbele kwa sababu ya space, anaenda mbele, akienda nyuma mpaka watu wanamfuata, tunaona tumepata Miriam. Sasa shida ya Miriam, anapata watoto ni kama ako na husband. Baada ya miaka miwili anatuongezea mshirika. Sasa nikaangalia nikaona hata kama Miriam anafanya hivi Miriam wetu na anaabudu, dawa yangu imefanya nini? Imeshindwa. Ninyi mnaonaje? Angalia around uone kama kuna mtu dawa ya Harrison imeshindwa. Si mnajuana? Angalia tu imeshindwa. Dawa ya Harrison imeshindwa hapa na Yesu. Bwana asifiwe. Unaona jirani vile amenyamaza? Leo ni leo. Na ndio nimeita wakulino nione kama utachange. Niona kama umeona vile nimewapa time nyingi. Kuna wagonjwa nilikuwa naangalia. Simu niona nikiba hapa nilikuwa naangalia hivi na ninachukua picha na simu. Ndio nione, boy, ni agochenjia hii. Atachenjia. Bwana asifiwe. Haya, wacha tusome tusikie. So wakati sasa huyu Pilato akachukua Yesu. Pilato mwenyewe alisema twende twende twende. Twende, nimeona kesi yako nitapelekea Herode hata kama hatusikizani. Pilato aliposikia aliuliza kama huyo ni mtu wa Galilaya, akapata habari ya kwamba yuko chini ya mamlaka ya Herode, akampeleka kwa Herode kwa kuwa yeye naye alikuwa Jerusalem. Na Herode alipomuona Yesu alifurahi sana. Kuna watu akikutana na Yesu wanafurahi mpaka unasikia vizuri. Anasema now I love Jesus. Lakini hajaigiza Jesus ndani, amefurahi tu kumuona nje. Sasa Herode aliona Yesu akasema, wa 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 wa. Jesus ni wewe, Yesu ni wewe. Wale hawajui wakasema, we, hata Herode ni believer. Unaona vile amesheka. Kuna watu hapa wanacheka sana, tunafikiria ni believer. Lakini ukisikia vile ametwaga mke wake nyumbani, unajua ni Herode. Kuna mtu anakuja kwa kanisa, unaona vile amefurahia Yesu. Hii Yesu, mpaka unaona Bible anafungua akisema, well, asante, nikihubiri ananifanya ni hapo. Hiyo ni point. Lakini usikisikia ile kimambo amefanya hapa town, nasema Baba Mungu nihurumie, niko na Herode tano kwa kanisa. Wanafurahi sana wakikuona, lakini wanamaliza mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kijana alikuja akaniambia hapa, nataka kuconfess. Nikamwambia confess. Akalia sana akaniambia, leo nimeguswa sana na mahubiri, I want to confess. Na nikaona huyu si kijana wa hapa, ni kijana mgeni. Nikamwambia confess. Akaniambia mimi tukimaliza ibada huwa nachagua kama msichana kale karebo kwa kanisa. Alafu ninakadanganya tunaenda hapa mjini kufanya dhambi. Hey, na umechagua kama mara ngapi? Akasema ila naweza kukumbuka tuseme ni 50. Nikasema kanisa zingine ni baya, zinaweka mgonjwa kama huyu kwa kanisa. Amekuja kwa kanisa kuchagua wanawake kama anafikiria ni busi. Sasa akifika mbinguni ndio atakuta haya hazikuwa busi zangu, zilikuwa na mwenyewe. Nikafikiria ni wa kanisa ingine, nikamwambia hiyo kanisa yenu ni gani? Akaniambia ni hii. Ni hii. Mke wangu aliponiwasha akalala, mimi niliwashwa hapo tu nikisoma tu vitabu ambaye hatuna maana. Kwa nashindwa. Na vile anointing inashuka mpaka siku hiyo nilikuwa nimefanya ile ya kutupia watu. Naambia watu wako kule nyuma simameni. Watu wanaanguka hapo. Simameni.
Na hata yeye alitoka chini, maana nilikuwa naona ako na vumbi nyuma. Nikamwambia leo umeshagua. Yeye akaniambia kako pale nje, lakini nitaenda nikaambia nimebadilisha. Mpaka nikasema nisiende, nikaona mgonjwa wangu wa pili ambaye hashiki ile dawa tuko nao ya Yesu. Nilikuwa nafikiria ni kanisa ingine ya pande ya Kangemi. Kumbe ni hii. Mwingine akaniambia mimi, pastor, hey, mimi nimefurahi sana wakati niliokoka ndio nilipata kazi, nikapata. Akaniambia vile mambo amepata, nikaona amefurahia Yesu. Nikamwambia na unataka niombee nini? Akaniambia shida yangu ni kwamba sasa nimekuwa kwa kwaya na hamkuniona siku kadhaa. Ni mimba nilishika, alafu nikaenda nikasaidiwa kutoa. Sasa niko kwa kwaya tena, hata ni mimi nilikuwa na backup. Sasa nilikuwa nashindwa kina backup nini? Hata ndiye alikuwa hapa na microphone akisema na ni mgonjwa mahututi amekaribia mosari. Nisaidie kuniulizia jirani, dawa ya hapa imekuweza? Na umujulishe kama imeshindwa, mwambie hivyo. Na hapana ogopa mtu ati kwa sababu unaonanga akisema bla, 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 mwambie kama imeshindwa, moto itakuweza. Na kama ulikuwa umekaa na mke wako ukimwambia hivyo, Mungu ni mwema sana, umejisaidia. Nilifika kwa kanisa siku moja, nikakuta Herode huko tu kwa kanisa. Kuna ndugu nikiingia ananipigia makofi peke yake. Halafu anasema mtumishi wa Mungu, anafanya kidole hivi. Kaona brother kama huyo ni vizuri hata kumuinua akuje hapa mbele anisupport, maana tunapendanga watu wale wanatusupport kuliko wale wanatutoa makosa. Huyo ndugu alikuwa ananisalimia ananiambia, wewe ungekuwa chakula ningekukula. Sasa nikaona na kweli huyu mtu ananipenda. Ukisikia mtu anakuita majina ya chakula, si anakupenda? Tuseme anakuita honey, anakuita sweetie, si hiyo ni chakula? Hey, anakupenda. My sugar. Hey, unapendwa. Sasa nikasimama kwa madhabahu, Bwana akaniambia kuna mtu mmoja ako hapa na huyo ndio amezuia leo nitembee vile huwa natembea kwa kanisa. Nikamwambia amefanya nini? Akaniambia amepiga mke wake, amemjeruhi na amepiga watoto wake na amewafukuza na amefunga mlango wa nyumba na ako na kifunguo kwa mfuko na wameenda, na yeye amekuja hapa kuabudu. Of course yule ndugu ananifanyanga hivyo. Nilisuspect ndugu mwingine alikuwa hapa analia sana. Nikaenda nikamuuliza familia yako iko wapi? Akaniambia ndiye yule mama. Akaniuliza nikuitie. Nikaona ndugu mwingine alikuwa hapo hacheki, anaangalia hivi. Nikamwambia wapi familia yako brother? Akaniambia ndiye huyu my wife, ako nyuma yake. Sasa nikafika kwa ndugu, ni yeye alikuwa amefanya hiyo maneno. Na asubuhi hiyo alikuwa ananisalimia na mikono miwili. Anasema mtumishi, wacha niguse tu mikono. Na mimi namwekea yote. Sasa nilipomuuliza, brother, how are you? Akaniambia wacha nikuambie, mimi pastor nikikuona naonaga kama nimeona Yesu. Na unajua ukiwa pastor mpya, ukiambiwa maneno kama hayo unakuwa hyper sana. Unasikia vizuri. Nasema yes, ako ndani yangu na mimi ndani yake. We. Nikamuuliza na sasa family iko wapi? Akaniambia mama alilete upusi kidogo. Nikamuuliza nimeitana pale kwa madhabahu mara tatu na hukutokea. Akasema si nilijua wewe ni rafiki, tutaonana tu after service. Kumbe hii mtu nilikuwa nafikiria anakunywa dawa vizuri, kumbe ni kuniaga ananiaga wakati anafanyanga hivi ni kuniaga. Kwa heri mimi nimekufa kiroho. Na mimi nafikiria ni mtu mzuri.
Unaweza kuwa uko hapa na unanichekeshanga na nikuenda unaenda. Unaweza kuwa hapa na ninakukaribia sana mpaka tunasalimiana na wewe uko Herode. Hivyo ndivyo Herode alibehave. Alikuja kwa Yesu akacheka sana mpaka hey, Yesu, mpaka watu wakafikiria Yesu amefunguliwa. Hata mitume walisuspect. Angalia Herode atalilisi Yesu, angalia vile amefurahi. Unajua hao watu sasa wakubwa vile wanashekanga. Mnaonanga vile wakubwa wanacheka. Wanacheka. Herode ndiye alicheka. Watu wakajua Yesu amefunguliwa. Na nani? Sasa na mimi huyo mzee aliniambia, bwana, nisikupatie mambo yote hapa kwa church maana ni siku ya kuhubiri. Tuonane Saturday. Nitakwambia clearly vile kulienda. So Saturday ndio nilimuona. Alikuwa anacheka kama kawaida. Alinisalimia akanihug, hata kama nilisimama kama mti. Alinihug vizuri na akaniambia, mtumishi wa Mungu asalimiwi mikono mitupu. Kushomoa noti ya shilingi 10. Akaniambia siwezi kukusalimia mikono mitupu. Na hii watu wazuri wanatusalimia mikono mitupu. Hii watu wabaya wanatusalimia, unasikia katikati ya mikono kuna kitu. Sasa unashindwa sasa. Utafanya nini? Si mnaona hata hapa kwa kanisa, married women wale wameolewa vizuri, hawana problem, wameishi vizuri, hawatabiri. Mmeona wakiprophesy? Wale wadada hawana mzee. Ndio wanasema hey, asema Bwana, mpaka unashindwa. Hii wanawake wameolewa wanafanyanga nini nyumbani? Hata wazee wako hivyo. So akaniambia sasa, leo nimefurahi sana na leo ndio nimegundua wewe ni mtumishi wa Mungu wa mbinguni. Nikamwambia kwani nimefanyikaje? Akaniambia unajua baada ya mama Jane kwenda. Hey. Na nikamwambia alienda kabisa. Akaniambia kumaliza mimi nikikwambia nimemaliza, hata siku ile nitakwambia mimi nitatoka kwa hii kanisa, hutaniona tena. Ndio nilikuja kugundua ni Herode tunadiru naye. Akaniambia sasa wakati mama alienda nilipata ka Esther kama vile unatufundishanga kwenye kitabu cha Esther ya kwamba Vashti alipoleta wana ototo Mungu alipatiana. Akaniambia huyo Mungu wako amenipa ka Esther. Akaona ninaharibu uso. Akaniambia na mimi nilifanya vile unatuambianga, usikubali kitu mpaka ufanye test. Nikamwambia umefanya test? Akaniambia test yangu ilikuwa nilifanya na wewe. Nikamwambia ulifanya na mimi namna gani? Akaniambia kesha ya jana. Si nilikwambia tuonane Saturday? Nilikuwa nataka kwanza nilete ka Esther kwa kesha. Nikakaambia hivi, ukifika kwa kesha ujaswe roho, uanze kuongea na tongues, ujue ni Mungu ametengeneza hii maneno. Na kaliletwa kwa kesha ka Esther, ndio kalikuwa kakanza kujazwa roho na kakanena lugha. Akaniambia hata tulioana tu after kesha. Nilimwambia tunangojea nini ingine? Hii ni roho umepewa, ni Harrison mwenyewe amekuombea, na vile tuliomba na wewe imefanyika, tunangojea nini? Waona kwa kile na kweli tunangojea nini? Mungu amethibitisha, ameweka muhuri. Twende nyumbani. Kaniambia kaika kile na haga kwa mesei. Kako na hapa nyumbani kamerara. Na akaniuliza ungetaka kukaona? Paka mdomo yangu ikakauka, nikasikia kweli ile injili nimehubiri na vile nilikuwa na shauti kwa kanisa. Ukiwasha mke wako wewe mwingine, wewe ni msharati. Na inaona anasema yes pastor. Kumbe ni vile mtu anapeangwa dawa hospitali, unaona anajifanya anasikia vizuri na kumbe ni kukufa anakufa. So nikamwambia siku hizo ni siku zile kanisani tulikuwa tumeruhusiwa na constitution. Mtu akifanya dhambi kwa kanisa tunamtangaza hapa. Unasimama hapa Sunday. Kabla ya kuleta mahubiri, Mama Jane simama. Mama Mwangi simama. Joseph simama. Wewe simama. Out. Na nyinyi mmebaki msiwasalimie, hawa ni wenye dhambi. Unawatoa. Nikamwambia sasa Sunday kabla ya kuhubiri ni wewe nitatangaza. Kwa mara ya kwanza akaniita Ng'ang'a, atekee Ng'ang'a.
Nilipoangalia macho yake vile imekaa, ndio niligundua ni Herode. Ananifurahia na ndiye atanimaliza. Nakwambia huyo mzee aliniambia ateke akienda kunishika, nikaondoka. Tulikibisana kilomita 1. Imagine pastor na mshirika. Na mshirika ni mnono anakimbia hivi. Mimi nimepiga bio na Biblia. Nikafika hapo karibu na kanisa la Catholic. Nikapiga kona nikarudi nyuma ya kanisa la Catholic, maana hapa alikuwa na polisi hapo waniokoe. Yeye akafikiri nimeenda town, nikaona amepita. Ningemalizwa na mshirika. Huyo ni Herode. Mnaonaje? Bwana Yesu asifiwe. Sasa niulizie, unaweza kuwa Herode leo confess? Herode, can you confess today? Na akaniambia mahali alikuwa na mahali nitakupata. Unafikiria hii town sijui yote? Utaona. So hata kanisani nilikuwa ninaenda nikiangalia nyuma kila wakati. Na yule anafanya ndio alikuwa ananiambia, mtumishi wa Mungu, oi, siwezi kukusalimia mikono tu. Herode asidwe katika jina la Yesu. Sisi wa Kikuyu kuna methali tunasema guthekio. Ya, ukiona mtu anakupatia smile hivyo na flash kuflash, usiende pande hiyo, enda pande hii, hauchekeshwi. Huko siku nzuri. Kuchekeshwa sio kupendwa. Na mimi nilikuwa nimefikiria kuchekeshwa ni kupendwa, mpaka nilikuwa naenda kwake kwa nyumba napiga uji vikombe viwili. Unajua uji tena mtu akunywa kikombe kimoja. Sijui kwa nini. Lazima ukunywe mbili, tatu. Yeye niliona anakunywa 4. Na mimi nikapiga 3. Tunapendana sana, maana ananichekesha. Ni Herode. Herode alipomwona Yesu alifurahi sana, kwa sababu alikuwa akikaa akitaka sana kumuona tangu siku nyingi, maana amesikia habari yake, akatarajia kuona ishara iliyofanywa na yeye. Akamwambia sasa, my time for miracle has come. Hana interest na relationship na Yesu, hataki wajuane, hataki kutubu, alitaka miracles. Fanya jambo. Akauliza Yesu maneno mengi. Herode nafikiria alipokufa alikuwa very disappointed. Wakati alienda huko, maana mtu akikufa anatembeaga tu kwa njia, unatembea kwa njia, alafu unafika mahali unaona njia nyembamba na unaona ile ulishagua. Nafikiria hapo ndipo aliona Yesu. Akamwambia, kwani ni wewe unasimamia huko? Nafikiria hata Herode hakuuliza mbinguni ni pande gani. Sema okay. Akaenda pande ya left, akaenda hell. Imagine mkikutana kule na mtu ambaye ulimaliza, ukakuta ya kwamba yeye ndiye senior. Hii wazee ningetaka kuona vile walireact. I hope watatuambia. Na ni vizuri tukienda kule tuulize watu wengine maswali kama Herode. Waiguiria hata Herode. Ulisikiaje wakati uliua Yesu? Alafu wewe ulipokufa ukakuta ndiye mkubwa. Atatueleza. Nani unataka kuuliza swali ukifika mbinguni? Mwingine aliniambia hapa ataongea na Hawa. Amuuliza madam. Wathire kuria itunda we. Ulienda kukula tunda alafu tumehangaika kule na wewe unakaa hapa mbinguni. Nani mwingine tutauliza swali? Bwana asifiwe. Yeah, tutauliza watu wengi maswali maana tutakuwa na time. Naongea na Ibrahim. Tutaongea na watu wale wa zamani. Na watu kadhaa wa kadhaa hapa pengine they have one or two questions to ask Cain. Si utauliza Kaini swali? Kaini. Na wengine tutauliza Saulu, wengine tutauliza David. Wengine yani there will be a reunion in heaven. Lakini watu wengine watakuwa kwa moto, wengine watakuwa kwa uzima, lakini wanaweza kuongeleshana. Maana ile mzee alikuwa anashomeka wa Lazaro, alikuwa anaongea na Lazaro, na Lazaro wako kule na hawezi kukutana, lakini maneno inafika. Sasa shida ni ufike kule ukute mama yako ameingia na wewe haujaingia. Sasa tuseme unaitwa Kamau, mama yako anakuita akiwa kule, Kamau, kae wathi naku, ulienda pande gani? Na ninasikia kule ukienda tajiri wa Lazaro, Biblia inasema kwa sababu alikuwa anaongea vibaya sana na mdomo, wakati aliingia kwa moto, moto ilishika mdomo kwanza. Ile sehemu ya mwili ulifanya dhambi nayo sana, ndio itakuwa inashika kwanza. Kama ulipewa hongo, mikono ndio kwanza itawaka. Itakuwa majivu ukiiona tu. Unajaribu kupoesha inakataa. Sasa shida ni mama yako aone pande ile umeshika moto. Anakuuliza, Joki, korahe anaku. Unasomeka pande gani Joki? So Herode alimuuliza maneno nyingi. Biblia inasema wakati Yesu aliona vile Herode amefurahi na akajua ni unafiki hapa, hakuna kitu serious. Biblia inasema hakumjibu neno hata moja. Anamuuliza hivi. Maana alijua hapa hakuna kunifurahia, ati anirelease ni kunienjoy. Na kuna watu wako kanisani wa enjoy Yesu. Wanafurahi sana wakati kwanza wanasikia today there will be a miracle. Yes. Lakini they are not serious with Jesus. Wako na maneno ingine. Wakuu na makuhani na waandishi wakasimama, wakamshtaki kwa nguvu sana. Wakati Herode alikuwa hapo anamuuliza maswali, akashtakiwa sana. Basi Herode akaanza kumfanya duni. Herode aliponyamasiwa akatoa sura yake yenyewe. Akaanza kudunisha Yesu. Kudunisha ni kumdharau, kumtupa hivi chini. Ile miujiza ulikuwa unafanya iko wapi? Iko wapi? Anamsukuma hivi. Akamdumisha. Pamoja na askari zake. Alafu anaita askari anamwambia muinue, mulete hapa. Weka yeye chini. Si ufanye muujiza. La. I hope hii mambo yako ya kusema Yesu ni Bwana na ni mzuri sio kujifanya huwe unajifanya. Mlisikia kina Gofu kulikuwa na ushirika. Watu wengine wakaenda kujaribu ushirika wa wenyewe. Wakashija busi. Wakaingia kwa ushirika na panga inamwaga damu. Wakasema ni nani wameokoka? Pastor akashikwa. Alisema ni mimi nimeokoka. Mimi nampenda Yesu. Kaambiwa kuja. Wakarudi na panga inamwaga damu. Nani mwingine? Watu wote walisema mambo mengi. Mimi ni huyu nilileta. Aliniambia nimlete ushirika. Naye huyu anasema mimi, unajua sasa jioni hauwezi kwenda nyumbani mapema. Nikasema nikuje hapa maana wanaiba vizuri. Watu wote waliruhusiwa waende. Hakuna mtu alibaki, ni pastor tu peke yake. Huyo pastor hakushijwa, ni kondoo walikuwa wameshija, walikuwa na test hao watu. Alafu wakawaita hapo, wakakusanya hapo nje. Wakawaambia nyinyi si watu wa kanisa, ni busi tulishija, tukawadanganya ni mtu, tuone kama mnakuanga serious. Endeni nyumbani haraka, hamko serious. Pastor aliwashwa hapo na huzunika, anasema bwa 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 bwa. Na unajua wakati hakuna shida, washirika wanakuambia, wacha nikwambie. Mtu akigusa Yesu, afadhali tukufe na yeye. Akisikia pa, unaona amekaa vizuri, nini hiyo? Maana ako serious. Bwana Yesu asifiwe. Tafadhali wandugu na wadada, kuweni serious. Yesu alikufa. Ni serious alikufa. Hii si story, it is true. He died and he rose again. Na wale wanaendaga Israeli kama sisi, huwa tunaonyeshwa mahali msalaba yake iliwekwa Yesu, na damu mahali ilitiririka ikaingia mpaka ikaingia kwenye mahali wamefisha hii agano, covenant box, damu yote ikamwagika hapo. Wanasayansi wameshachukua hizo picha, zimejaa kwa YouTube, unaweza kujionea. Hii ni mambo serious, alikufa. Wacheni tufuate Yesu bila mchezo. Alikufa na akafufuka. Basi siku ile Herode alifanya nini? Akamfanyia duni, akamdhihaki, alafu akamfika mavazi mazuri. Herode ndiye mchezo yake, ila mavazi special ya papu. Akaambia Yesu kuja, si umesikia wewe unasimama kiti ya mfalme. Mufike hii nguo ndio nafali yako na mfalme. Wakamvalisha nguo mzuri sana. Wakaanza kumwambia mfalme uishi, mfalme uishi, kutania. Kama ni sisi ni kuambia mtu kauka katika jina la Yesu. Yesu hakuongea. Sisi tukisumbuliwa kidogo tunataka kumaliza watu. Nilisumbuliwa kidogo na mtu wa matatu hapa. Mtu wa basi.
Hapa kwenye hii market iko hapa, inaitwa Marikiti. Hiyo kabarabara ninaenda polepole na gari yangu na pikipiki yangu. Alafu hao watu wa bus wanakanyanga gari yangu juu, wanakanyanga maana ni kagari kadogo. Wanakakanyanga wanasema ondoa mekebe. Na mimi ni mtumishi wa Mungu, nimetumikia Mungu, na hata kupata hiyo mkebe ni muujiza. Kio hapo kwa gari tukaenda, basi ikaenda mbele. Nikaambia Mungu, kwa nini watu kama hawa usiwamalize? Akaniambia, na wewe na mimi nilimaliza wale walinifanya mabaya kuliko hiyo umefanywa. Kwanza wewe huja kanyangwa, mimi nilikanyangwa kichwa na miguu. Lakini nikamwambia mimi ni Ng'ang'a na wewe ni Yesu, nafikiria ndio tofauti. Mimi nasikia tu moyo wangu ningetaka wafanywe kitu. So tulienda hapo mbele, tukienda pale kwa roundabout, nilikuta basi hiyo imegonga gari ya 99 ya polisi. Sasa nilikuta watu wamefungwa mikono nyuma hivi. Nikajaribu kufanya kama Mkristo. Unajua Mkristo anafanyaga nini? Usifurahi wakati adui yako. Lakini nilijaribu kujizuia, nikakuta ninafurahi sana. Na nikasema, na nikatoa kichwa nje nikawaambia, mlisema mkebe, sasa mtalala ndani. Niliambia Mungu siku hiyo, nimeanguka mtihani, rudia tena, next time nitapita. Maana nilikuwa nafikiria mimi nimekamilika katika love. Mimi sikukamilika. Kwanza waliposhikwa hata niliencourage polisi. Watu kama hao tuondoleeni kwa barabara. Na vile nilikuwa ninafikiria, nilikuwa naambia Yesu, nimefanana na wewe sasa Yesu, vile umekaa ndivyo nimekaa. Siku hizo ndio kulikuwa kumetolewa kawimbo kanasema nataka kufanana nawe. We, kumbe ninafanana na shetani na ninafikiria nafanana na Yesu. Herode, Bwana Yesu asifiwe. Akafika mahali akaweka Yesu nguo. Alafu Biblia inasema verse 12, siku ile Herode na Pilato wakapatana. Walikuwa maadui, hawataki kuonana. Yesu na haongei. Wakapatana, wakakubatiana, wakasalimiana, wakapatana kwa urafiki, kwa maana hapo kwanza walikuwa na uadui wao kwa wao. Yesu aliwashikanisha hata kama haongei. That is how powerful Jesus is. Ukimleta kwa jamii imekosana, hata asiseme kitu, watasikizana. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuna jamii mimi nimewahi kwenda kwao, alafu tukimaliza maombi wanasalimiana, alafu mke wao ananiambia wamesalimiana hivyo na kuhagi mara ya kwanza baada ya miaka 10. Wananiwacha na mshangao. Miaka 10. Hata hawajawahi kusalimiana. Oh Yesu. Na hiyo kazi yote Yesu alifanya, bado watu wanamdharau na kuchukua rahisi na kuchanganya kuokoka na chang'aa, kuokoka na bangi. Najua niliona mtu anaibisha kwaya, nikataka kumleta kwa hii kanisa aibishe. Huyo mtu anaibisha kwaya kama ndege. Anaenda, anaenda. Kwaya inaimba, unaona kama iko hewani. Nikamwona baada ya ibada, nikamwambia kuja hapa. Wewe vile nimeona ukiibisha, nitakupeleka Nairobi uibishe. Akaniambia pastor, usidhubutu. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia mimi ni mtu wa dini na wewe ni mtu wa kanisa la kiroho. Nikamwambia sasa hatukuangi na problem, nyimbo tunaimba hivi. Akaniambia hapa tunatumia bangi kidogo. Nikamwambia ulikuwa umefuta bangi? Akaniambia ni kidogo tu, kidogo tu, unapima, unapima kidogo, alafu unaweka kawiski kadogo, alafu hii sweet unaona nikitafuna inakuja juu. Nikamwambia akae kwao. Mimi nilikuwa nafikiria ni roho. Hii anafanya hivi. Hii. Nikafikiria huyu mtu aingie Nairobi aonyeshe watu how to dance without fear. Gize ne bangi ndio kuleha. Kumbe karibu nilete bangi. Hii kanisa iko na matatizo. Watu wamejificha kanisani, wanafanya maovu na bado wanasema Bwana asifiwe. Glory. Atukuzwe Yesu. Hii akuswa atheru. Na tumbo inachemka chang'aa.
Bwana Yesu asifiwe. Pilato akakutanisha wakuu na makuhani. Ninapomalizia mastori hiyo inasema wakubwa na watu, akawaambia, mtu huyu mmemleta kwangu kana kwamba anapotosha watu, nami tazama nimemuamua mbele yenu. Mimi sikuona kosa lolote katika mambo haya mlimstaki. Hata Herode, kwa maana amemrudisha kwetu, sasa hatuna neno lolote alitenda. Kwa hivyo nitamrudisha, nitamfungua. Kwa hivyo walifika mahali wakaona Yesu, kulingana na sheria ya Roma na ya Israel, hakuna kitu inafanya, hakuna kitu amefanya. Sasa akawaambia, amueni, mnataka Yesu ama Barnaba? Hiyo story mnajua vile ikwenda. Na hapo ndipo sasa voice of the people became stronger than the voice of the law of the country. Yesu akapeanwa. The rest is history. Akasulubishwa. Alipokufa dunia ikajaa giza, ikatetemeka, mambo ikatendeka makubwa hapo, na Yesu akakufa mapema kuliko vile walikuwa wanatazamia. Walipokuja kumwangalia wakaona ameshakufa. Wale waizi maana hawakufi, wakawavuja miguu ndio wakufe haraka. Wakavuja huyu, wakavuja yule. Walipokuja kwa Yesu wakaangalia wakasema, ai, huyu amekufa. Na Biblia inasema hawakuwa wanajua ni unabii unatimia ya kwamba hakuna mfupa wake hata mmoja ulivunjika. Kwa hivyo waliposimama mbele yake wakitaka kumvuja wakakosa nguvu, wakasema, tunamvunja wa nini na ameshakufa. Sasa wakati walikuwa hapo msalabani waliwekwa na mwizi. Si mnakumbuka kuna mwizi pande ya right na kuna mwizi pande ya left. Kwa hivyo hii roho ya kuiba ilianza zamani sana. Hii kanisa iko na watu wengi leo. Bwana Yesu asifiwe. Kama haujawahi kuiba kitu ya mtu tangu uingie duniani, inua mkono. 1 2 3. Haiya, mpaka Wakorino. Haiya. Kwa hivyo sote ni former thieves, yeah? Hii roho ni ya zamani. Kwa hivyo ni kumaanisha ukikosa kuwa mwangalifu, hii roho ukikataa kuachana naye, ya kuchukua simu ya mtu, kibeti ya mtu, hii itakupeleka mpaka siku yako ya mwisho duniani. Na sasa hautakufa na Yesu, maana hatakuja kukufa tena, utakufa peke yako. Hakuna mtu atakufufua. Huyu mwizi alikuwa pande ya right, aliongea na huyu aliongea. Wa left akasema, wewe Yesu, na unasema ulikuwa unafanya miujiza, si ujitoe na ututoe. Huyu mwizi mwingine akasema, nafikiria misalaba ilikuwa imekaribiana. Huyu mwingine akasema, kwa nini hauoni huyu mtu anashtakiwa na ni mwenye haki? Sisi tumesulubishwa kwa sababu ya dhambi zetu. Huyu amefanya nini? Akaangalia Yesu akasema, Yesu, unikumbuke kwenye ufalme wako. Yesu alimjibu namna gani? Leo tutakuwa na wewe paradise. Na hii jamaa alisikia hivyo na hawezi kusema hata mimi nimechange. Ningekuwa hiyo thief ningechange. Lakini nani atachange dakika mwisho? Wacha nikuambie, kama hauja change saa hii unakula ugali. Hauwezi kuchange siku ile utakuwa haukuli ugali. Nimewahi kwenda hapa Kenyatta kuombea watu wengi. Naambia mtu ninaweza kukuombea maana inaonekana mahali ugonjwa umekufikisha. Can we pray with you umpokee Yesu kuwa mwokozi wako? Ananiambia wewe nipe time. Alafu nikitoka hapo nje nasi ananiambia, please pastor, huyo hana time. Hata anaweza kukufa 2 hours from now. Ninamwambia si umesikia vizuri, amesema nimpe time. Na ananiambia wewe wacha nifikirie hiyo maneno umeongea ni mzuri, wacha nifikirie. Na saa hiyo ninamuuliza umekula chakula? Ananiambia sijakula siku nyingi, lakini nawekwa na mipira. Tunaenda hapo nje tunajadiliana na nasi. Nasi ananiambia please pastor usiende. Rudi uconvince mtu huyo. Daktari amesema saa hii moyo yake imebaki hapa. Hata mimi ninaona kweli. Wacha nirudi nimconvince. Kurudi hakuna mtu, ameenda. Tunakuta amelala. Ninaambiwa ameenda hivi saa hii. Kumbe ni mimi nilikuwa ninangojewa nimwambie. Kwa hivyo usifikirie ati dakika yako ya mwisho hapa duniani utatubu dhambi. Hivyo ulivyo ndivyo utakavyokuwa. Kama hauvujiki wakati uko na nguvu, hautavujika wakati hauna nguvu.
Na wale wanakufa na accident hawatubu. Kuna pastor amepata accident akalazwa hapa hospitali ya Kijabe. Nikapelekwa hapo na wahubiri wakaniambia, sasa huyu pastor ukuje umuombee, maana daktari anasema moyo wake ni mzuri ila kichwa yake kimefura na ni unconscious, hasikii. Hata ukimfanya hivi hasikii. Nikamwambia mtu akiwa unconscious anaweza kusikia hata kama hawezi kufanya mikono. Nikaenda nikamwombea, nikampaka mafuta katika jina la Yesu na nikamwambia nimekuanoint kulingana na James chapter 5. Mahali inasema ya kwamba mtu akigojeka aite wazee wa kanisa wampake mafuta, wakimwombea katika jina la Bwana, na ombi la imani litamponya mgonjwa huyu, na hata kama amefanya dhambi atasamehewa. Nikamuombea, hakuna kitu alifanya, alikuwa amekaa hivi. Sisi tukaondoka tukaenda. Baada ya miezi miwili amefungua macho, ameanza kuuliza ako wapi, ameamuka, amefufuka. So siku ile alikuja kunitafuta, akaniambia, niliambiwa ni wewe ulikuja ukaniombea. Nilisikia nikiombewa, lakini nilikuwa nasikia iko bali, ni kama ninaombewa na mtu ako kilomita nyingi. So nikauliza huyo ni nani aliniombea kwa nguvu? Nikaambiwa ni wewe. So nikamuuliza swali hili, siku ile ulipata accident ulitubu? Akaniambia aliita mama yake, mami, hakutubu. Kwa hivyo usijaribu kutuambia hapa ati watu wa accident wamejitakasa. Wakati walikuwa wanakula madasi, mbona hawaji kujitakasa? Wakati walikuwa wanakula nyama choma walikataa kujitakasa. Uniambie, wakati gari imekuja na hii imekuja, ndio mtu anasema imebakisha nukta mbili, baba natubu kabisa yote. Kama unatubu ni saa hii uko na nguvu. Kama unatubu ni leo hii. Na Yesu akasema ya kwamba inabidi niende, maana wanafunzi walikuwa wanamwambia mbona unatabiri utakufa? Akasema inabidi nikufe niende, na sitawawasha peke yenu, nitawapatia nani? Roho Mtakatifu. Huyu unaona ameingia watu hapa wamelala kanisani, nitawaachia Roho. Unajua kazi ya Roho ni gani? Kazi ya Roho ni kukumbusha hapa sio kwenu, ni lazima uqualify kuingia mbinguni. Sasa imagine watu kama Archbishop kama mimi tumefungiwa hapo kwa mlango na wewe, tutaongea conversation gani? Hey, Archbishop umefungiwa, huko ni kuurui. Hapa ni kubaya. Hakuna mtu najua. Unajaribu kuambia malaika, malaika, my mama ako ndani. Sasa nisiongee sana, nisiwaweke huzuni sana, lakini ukikosa kujitakasa kule hakuna mtu anakujua. Unajua ninasikianga ukisema ni kwa Kajo, wamekataa, huyo mtu wako kwa hiyo ofisi ni my cousin. Kule hakuna cousin. Hata mimi nikifika kwa mlango sitawekwa hapo ati niwaonyeshe washirika wa Bunyara Road. Huyo. Kama siku nyingine nilishikwa na polisi ikitoka kesha. Nikakuta kuna msako, watu wamekaa chini. Tukaambiwa kaa chini, kaa chini. Nikamwambia mimi ni mchungaji, siwezi kukaa chini hapa kwa rami. Hey, wakaniambia pastor, umetoka wapi saa hii? Waliniuliza swali gumu sana. Sasa kama hii ni saa either uko mwizi, ubwa ama polisi, wewe ni nani? Sasa nikashindwa. Nikisema ubwa si watanimaliza. Nikisema mwizi si nimekwisha. Nikisema polisi si nitakamatwa. Yaani unawashwa hauna jibu. Nikamwambia sasa, mmoja akaniambia where is it written about kesha in the Bible? So nikamwambia mahali Paulo alikesha usiku mzima, mtoto akaanguka kutoka juu akakufa na akamfufua, anaitwa Eutychus. Nikamwambia nikutolee. Akaniambia hiyo ni kitabu ya Acts nimesoma. Nikamwambia hiyo ilikuwa kesha. Hey, akasema, akaambia yule askari mwingine, hiyo maneno tuashirie pastor, maana hata Biblia kweli inasema kuna kesha. Nikaulizwa kuna washirika wako hapo? Nikasema washirika wangu inueni mikono. Kila mtu aliinua mkono. Polisi wakaniambia, na sasa hapa tunafikiria tumefanya kazi, kumbe tumeshika watu wa kanisa. Paka wakauliza, wakasema na huyu anaonekana ni mlevi.
Washirika wale wengine wakasema mtu akiokoka hawachagi ghafla. Tukaenda nyumbani yote, tukifika pale mbele walevi ndio walijitokeza. Pastor, leo umenisaidia, niombee niwashe pombe. Nikaombea walevi 10, waliinua mikono watu 25, watu ni washirika wa kwangu. Sasa nikashindwa kusema hapana, maana unaweza kusema hapana akwambie mimi nililetwa na mama yangu nikiwa Sunday school. Sasa tulienda, lakini mbinguni hakuko hivyo. Mbinguni Harrison akisimama kwa gate, ninawahakikishia mtaingia nyote. Kwanza tu ukiniambia unakumbuka nilikuwa nalala hapo mbele ukihubiri, wewe huyo ni wetu. Lakini wananiambia nilikuwa kwa kwaya. Ushering pastor umesahau. Sasa tuongee ukweli. Mnaona kama nitawekwa kwa gate? Basi kila mtu na kwa jifanyie kazi ya imani. Kila mtu na kwake.